Siku moja niliwahi kuwa na moja ya watu ambao nawaheshimu sana, na nilimuuliza kwa sababu niliona growing, mafanikio yake yamekuja katika nyakati za mwishoni sana. Ni mtu wa kama miaka 60 hivi plus. Nikamuuliza, uliwahi kuwazaga kwamba siku moja Mungu angeweza kukubariki katika umri huu? Haya ndo majibu ambayo alinieleza. Aliniambia ya kwamba hatima ya maisha ya mtu, mbaraka na riziki za mtu ziko mikononi mwa Mungu. Alinieleza katika umri huu niliokuwa nao, sikuwahi kuwazaga ya kwamba siku moja ningeweza kubarikiwa katika eji hii kubwa niliyokuwa nayo. Lakini alinijibu neno hilo moja ambalo natamani na wewe ulijue kwamba hatima ya maisha ya kwako, riziki ya kwako, chochote kile ambacho Mungu amekupangia kwenye huu ulimwengu kiko mikononi mwa Mungu. Maneno ya watu, misanga vya watu, roho mbaya, fitina, uovu na kila kilicho kibaya ambacho watu wanafikiria kwamba kinaweza kikatokea kwako. Of course, Biblia inatuambia wazi, silaha zitatengenezwa lakini hazitafanikiwa. Manake silaha kutengenezwa lazima. People they should say, people they should set up, chochote kile wanachoweza kuset up. Lakini end of the day, riziki, hatima, mwendelezo wa maisha ya kwetu ziko mikononi mwa Mungu. Tumtegemee Mungu na Mungu atatufanikisha. God bless you so much.